Yes, ni time nyingine tena tunakutana ndani ya Bongo Zone TV. Mshikaji wangu, tafadhali bonyeza alama subscribe iliyopo chini ya video hii. Sasa video hii nimekuandalia kuhusiana na vitu usivyovifahamu. Fahamu kuhusu vitu ambavyo Diamond Platnumz havipendi kuwa navyo, hapendi kufanya na hapendi kabisa ni kuwa na hivyo vitu. Ni vitu gani? Kaa na mimi mpaka mwanzo wa video hii mpaka mwisho wa video hii pia, au sio? Sasa kitu cha kwanza ambacho Diamond Platnumz hapendi kuwa nacho ni, ama mtu wa karibu yake kuwa nacho, ni unafiki. Mshikaji yuko too real sana, kwa maana kwamba yeye vitu vyake viko real kinoma. Ni kwa hiyo ukiwa mnafiki unakuwa vibe sana na jamaa, itikadi za jamaa. Lakini pia kitu cha pili ambacho Diamond Platnumz ambacho hakipendi ni uchafu. Yeye hapendi kuwa mchafu, yani saa zote anapendaga kuwa msafi tu. Ni kitu ambacho wengi tunakipenda, lakini wachache sana tunakiishi. Yani kuwa msafi bwana ni huka ya mtu kuwa msafi. Kuna watu wengine wachafu, kuna watu wengine wachafu zaidi. Kwa hiyo Diamond Platnumz yeye hapendi kuwa mchafu, yeye ni msafi kama record label yake ya Wasafi, ndio maana akaita Wasafi. So na kitu cha tatu na cha mwisho bana, hii ni such a interesting. Diamond Platnumz bwana, unaambiwa hapendi kutumia condom, yani hapendi kuvaa kinga ya kuweza kujidhibiti na ugonjwa wa huu wa virusi vya ukimwi. Na hii ni moja kati ya alishawahi kuhojiwa katika moja ya taasisi za habari hapa nchini na kuulizwa kwamba unatumia condom au ushawahi kutumia condom? Diamond Platnumz alijibu kwamba mimi bwana sijawahi kutumia condom na sipendi kutumia condom. Kwa hiyo mshikaji mjuba ni mwendo wa kavu kavu, yes. So hivyo ndio vitu nilivyokusanua kutoka kwa Diamond Platnumz ambavyo vipendi. Una nini la kusema kuhusiana na hiki? Tupia komenti yako hapo chini, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa taarifa zaidi. Tukutane kwenye video ijayo.